Okay, Wakenya wenye wako Gulf niwaulize, kwani hii pesa yenye mnalipangwa na Waarabu inakuanga milioni ngapi? Juu mimi nilikuwa Saudi Arabia and I have experience. Na mi najua pesa yenye tunalipangwa kama ni first timer ama kama wewe ni ex Gulf. Juu nyinyi Wakenya wenye mko Gulf mmeniangusha kabisa. Itakuwaje uende Gulf alafu usomeshe sistako mwenye ako university na ukifika Kenya anaanza kukutusi, anakwambia sikuwa nataka unisomeshe, nani alikuambia unisomeshe? Itakuwaje uko Gulf na wewe ndio unajengea wazazi wako na maybe wewe ndio last born wako, na sasa itafika mahali ati your brothers, your sisters waachane na kazi yenye walikuwa wanafanya, eti waseme uwaandike mujengee mamako. Unapata your brother anasema alipwe achote maji nyumba ya mamako ijengwe. Itakuwaje brathako bibi yake ako na mimba na unalazimishwa wakati ambao imefika wa kuzaa, anapelekwa hospitali, pesa inatakikana, unalazimishwa umlipie bills bibi ya brathako maternity. Brathako alikuwa wapi hizo miezi zote 9? Wakenya mtaacha kutumika vibaya ama mtaendelea na kutumika vibaya? Itakuwaje utakula pesa zako ukiwa huko Gulf na marafiki na your relatives, na wakati unafika Kenya, my friend, wanaanza kukusengenya, wanaanza kukucheka. Itakuwaje? Kwani hamna akili? Ni nini inaendelea? Eh? Itakuwaje mamako mzazi atakwambia umtumie pesa ya shopping ya 10,000 and above? Imagine unatuma pesa zote 35,000 ama 40,000 Kenya, alafu mamako anaona ni kama umebaki na pesa ingine, wanazitumia vibaya. Unasikia mtoto amemeza sindano, sijui babako amemeza shoka, sijui mamako na yeye ako na nini. Wakenya wenye mko Gulf, kuanzia leo mujue kuinvest, kusave tafadhali. Wacheni kushinda mkiharibu pesa, ati unaogopa kuharibu your relationship, ati unaogopa bwanako atakuacha, unamtumia mapesa, unaogopa mamako atakuchukia, unamtumia pesa. By the time unatoka Gulf miaka 2, huja save, huja invest, au kuwa unasomesha watoto, unapata watoto wamekaa chokora, unapata sijui nini. Ai, Wakenya mnanikosea. Mimi nilikuwa Saudi Arabia and I was a good example, guys. Kuna watu wenye hizi pesa za Gulf zimewasaidia kusomesha watoto wao, wengine wamejenga, wengine wamenunua mashamba. Jifanyie kitu kwanza. Hata kama mtasaidia wazazi, jifunzeni. Hawa wazazi watakuja waulize nani alikuambia utufanyie hivi, sijui ni jukumu yako kutujengea. Mbona wao hawakujenga, walikuwa wapi? Mbona wakulazimishe ati usomeshe sistako university? Sistako ni mtu mkubwa, pia yeye aende Gulf miaka 2 akuje, hiyo mshahara hata ya mwaka moja inatosha kujisomesha university. Imagine wewe haukusoma na wanakulazimisha usomeshe sistako. Hiyo kitu inaniuma, inaniuma. Hebu guys, let us think about it. Jiulize, mimi ndio niliamua kwenda Gulf. Niliamua kwenda Gulf kwa nini? Kwa sababu ya 1, 2, 3. Okay, by the end of these 2 years, I have to accomplish my mission. I have to achieve my dream. Wakenya wenye mko Saudi Arabia, this is the high time. Mnapaswa kusema hakuna cha kutumiwa vibaya. Mnatumika vibaya sana. Wakenya wenye mko Gulf countries, sana sana wasichana, mnatumika vibaya sana. Unapata mtu alienda Saudi Arabia. Na, guys, wacheni, let me just be honest. Ile pesa mingi zenye first time anapata ni 35,000. Tuseme tu 30 to 35 ama 30 to 40. So unapata huyo mtu amelipwa tuseme tu 30,000.
Huyo msichana ameamua kujengea wazazi wake. Huyo msichana hata utapata yeye ndio last born kwao. Huyo msichana analipwa 30,000. Tuseme ako na watoto wawili. Alikosana na bwanake, watoto akaachia nani? Watoto akaachia mama, wazazi. Sasa after kulipwa hiyo 30,000, si ameamua kujengea wazazi wake. Anachukua maybe like 20,000 ati zijengee wazazi kila mwezi. On top of that, wazazi hata hawana huruma, wanamwambia atume pesa ya shopping, pesa ya school fees ya watoto, pesa ya manguo ya mtoto. Unashindwa utafanya nini? Umetuma 20,000, tuseme umebaki na 20,000. Utume 10,000 ya school fees. Utume tena hiyo 10,000 yenye umebaki nayo ya shopping, ubaki na zero. Na hapa ndio nataka munielewe vizuri Wakenya wenye mko Gulf. Kama unajipenda, pay yourself first. Kama unafanya kazi Gulf, kujengea wazazi sio vibaya, lakini watu wengine wanajengea wazazi na mtu anaenda Kenya anaanza kuonyeshwa madharau. Oh, ni wajukumu yako kutujengea, sijui nani alikwambia utujengee, sijui. Na hata mimi nashindwa, kwani wazazi wanajengewa, kazi yao ilikuwa gani? Unajitolea unajengea wazazi, wanaanza kukuonyesha madharau. Na ni your biological parents. Na hapo ndio utasikia mzazi akikwambia, yani guys, iko hivi. Msichana alienda Saudi Arabia, anatesekea Saudi Arabia. By the time anapata hiyo mshahara. Unajua nyinyi hamjuangi ile mateso inakuanga huko. Anapata mshahara vizuri. Sasa mabrothers wake na ni watu wakubwa wenye wanaweza enda kutafuta kazi. Wanakaa hapo. Wanakaa hapo mpaka yani kuchota maji, kusaidia hiyo nyumba ya mama yao ijengwe. Lazima walipwe na sister yao mwenye ako Gulf. Eish. Wakenya mmekuwa too much manzi. Lakini mbona nyinyi Team Strong mnaitikia kutumiwa vibaya hivyo? Shopping ya 10,000 ni ya nini? Kwani wanakula nyama kila siku na chapo? My friend, ukiona wazazi wako wamekuwa too much, achana na kuwajengea. Weka pesa ukuje kwa ground uwajengee. Hata hizo pesa zenye unatuma hazitafika, hata zitakuwa nusu. Shopping ya 10,000 kila mwezi ulisikia wapi wewe? Kwani mimi nalipwa 100K? My friend, wakikuletea shida tafuta ule neighbor wako ama rafiki yako ule wa hapo karibu. Mwambie akubaie zile vitu basic basic na aende supermarket ama kwa wholesale. Mwambie aende anunue hizo vitu kwa wholesale. Unaona kitu kama sabuni, sukari, mafuta na unga. Bas, hizo vitu my friend hata hazitamaliza 5000. Na usiwahi tumia wazazi wako ati wakulipia school fees. Kuwa na rafiki mzuri ama mneighbor mzuri hapo. Mwambie aende kwa shule ya watoto wako. Apewe fee structure na apewe namba ya class teacher. Ukuwe unatuma pesa ya school fees direct to the school teacher. Wazazi mumekuwa too much and this is why mnaona Mkenya anajirusha kwa ghorofa huko Uarabuni, mnaona Mkenya anakufia huko juu ya stress. Mtu anaona nimebakisha 1 year na sijasave hata kitu na nyumba hata haijafika mahali. Hai, saa hizo unapigiwa simu unaambiwa mamako anaendanga machama, mamako anavaa siku hizi anavaa sijui nini, anavaa ile nguo yenye imetoka, ile mshuko imetoka ndio anashukwa. Hati juu sasa mtoto wako yako majuu na huyo mzazi ndio anajengewa na mtoto wake. Hivi kweli nyinyi wazazi hamna huruma kweli? Hey, manzi, manzi, hapana, this is too much. This is too much. Hadi unasikia sijui oh. Ai, hapana. Wazazi, mimi nawaambia nilikuwa Saudi Arabia na sio rahisi.
Kama ningekuwa mzazi mimi na nione mtoto wangu ndio huyo amepanda ndege, pesa zote hata zenye atakuwa ananitumia zangu za kutumia, walai ningemsavia, ningemuinvestia. By the time anafika Kenya anakuwa bilionea. Kule ni kwa mateso, na kule hata unaweza rudishwa Kenya anytime. Saa hizo hata una shilingi, una nini, stress zinakuja kukuua Kenya. Kule my friend ni kazi, sio mchezo. Kule magonjwa unayapata kweli kweli. Unapata uko mgonjwa kabisa, lakini ile dawa yenye unaweza pewa ni Panadol. Wale watu wanaamini kama ulitoka Kenya ukiwa mzima, haufai kugonjeka ukifika kwa country yao. My friend, unapata hata uko na kansa lakini wanakupea Panadol ukunywe. Lakini wao tu wakianza kukohoa kidogo wanakimbizwa kwa ICU. Unajua nyinyi hamjui Waarabu. So Wakenya tuache kutumika vibaya. Na mimi niliwaambia tu vizuri, usitume pesa yako yote nyumbani. Jipende, jisavie kwanza. Tuseme unalipwa 30,000. Sema nitakuwa natumia 15K huko nyumbani, school fees, shopping, manguo, kila kitu. Na nitakuwa najisavia 15,000. Hata kama utafanya hivyo within a one year, utakuwa at least na pesa yenye, yani unasema at least kwa akaunti yangu niko na pesa. Unapatanga mtu ndio huyu ameitishwa pesa na rafiki yake, najua hataki kupoteza huyu rafiki, unasikia akisema acha tu nimpee asianze kunichukia. My friend, block them. Inafikanga mahali mimi mtu ananipea shida zake, namwambia hata kama ni mamako mblock kwanza. Yi? Eti utapata ako, yani sister yako ako Saudi Arabia, ako Gulf, na bibi yako ako na mimba, amefikia mahali pa kuzaa, umeenda hospitali umeitishwa pesa, eti una pesa unaanza kupigia sister yako. Ati unajua sis, unajua bibi yangu ako nimempeleka hosi, tumeitishwa pesa fulani, haki sina kitu niokole. Ei, miezi 9 yote ulikuwa wapi? Hata una adabu. Yaani hawa wanaume nikiweza washika mimi nagonga as if tulikuwa tunasikia utamu na wewe. So mimi sitaki wa Team Strong mkitumika vibaya. Jiwekeeni pesa kwanza. Na niliwaambia tu vizuri, Waarabu ni wale wale. Jiwekee tu pesa twa emergency, yani for the sake of, yani pesa ya emergency tu. Ukienda kwa Mwarabu siku ya kwanza, kuwa na jiambie at the end of every month nitaweka pesa fulani yangu. At the end of every month nitakuwa na pesa ya emergency. At the end of, yani andika, chukua bairo, andika mahali. So mimi sitashindia kuwachanua. Mutashinda munakuja Kenya, munarudi tena Gulf, mnakuja. Okay, kurudi Gulf sio mbaya. Najua kuna watu wenye wako na watoto watatu na unapatanga hiyo ni pesa kidogo sana. So lazima warudi mpaka wasomeshe watoto wao wamalize. Lakini kuna hawa wengine kazi ni kupea, ati umepatana na mtu online unampea pesa asikuache. Eti unapea rafiki yako pesa asikuache. Mamako juu hutaki kukosana na yeye unampea pesa. Hapana, tukosane. My friend, kwanza tukosane, nijitafutie, nijijenge. Na niliwaambia ukiwa Gulf, hakikisha umefanya kitu ya maana before utoke Gulf. Nunua hata kama ni kashamba ka 50 by 80 ukuwe unakaona. Nunua hata kama ni ng'ombe moja. Nunua hata, my friend, fanya kitu ukuwe unakumbuka nayo. So, I hope I've taught you something. Na nyinyi wazazi, mkiona mtoto wako ameenda majuu, hiyo ndio inakuanga mwanzo wa mateso.
Acha nimalizie hapo, I'll be back.